Kama ushambulizi wa klabu ya soka ya Young Africans Feisal Salum Feitoto inaelezwa amerejea kambini kwao Avic Town ndani ya Young Africans tayari kwa maandalizi ya mwisho kikosi chao kabla ya kufuata Mtibwa Sukari kutokea Manungu Turiani mkoani Morogoro katika dimba la Manungu katika mwendelezo wa michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kama ambavyo ripoti mbalimbali zimekuwa zikizungumzwa. Mwanzoni kabisa Feisal Salum Feitoto alikuwa akihusishwa na matajiri wa Azam kutokea jijini Dar es Salaam, na mara kadhaa ripoti zimekuwa zikieleza kwamba Feisal Salum alikuwa amewekewa kiasi kikubwa zaidi cha fedha ambacho kilimfanya sahau pengine jukumu lake mama la kandarasi yake ambayo aliingia nao ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Feisal Salum Feitoto anatarajia kurejea ndani ya klabu ya Young Africans katika mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sukari kutokea pale Morogoro, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa weekend hii katika dimba la Manungu Complex Turiani mkoani Morogoro, kama ambavyo ripoti mbalimbali zimekuwa zikiarifu kumhusisha mwana katika eneo hilo. Na kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kwamba majadiliano ya pande mbili katika kuboresha maslahi kwa maana nyongeza ya mshahara, kwa sababu mwanzoni ripoti zilikuwa zinaeleza kwamba alikuwa anachukua shilingi milioni 4, si ndio eh? Wakati yeye anaona uwezo ambao amekuwa nao sasa hivi unamtaja kwamba angeweza kupata kiasi kikubwa zaidi cha fedha kama ambavyo ripoti mbalimbali zilikuwa zikiongezeka zaidi. Kwa hiyo tayari makubaliano yamezungumzwa na yamefikiwa. Na jana nilikuwa napiga story na rafiki yangu Oscar Nixon Nkembo, alifanya mazungumzo na mama yake Feisal Salum Feitoto. Mama pamoja na kwamba kila swali akiwa akiulizwa anasema hajui kabisa. Lakini ilipofika swala la makubaliano na swala la maslahi alionekana kama kuwa na mgagaziko hivi wa ajibu ama asijibu katika uwiano wa wazi katika eneo hili. Swala la makubaliano kufikiwa, tafsiri yake payroll ama wanasema jedwali la mshahara ama mapato na matumizi ndani ya klabu Young Africans pengine litakwenda kuongezeka kutoka milioni 500 kwa mwezi pengine kufika hadi milioni 600.
Kwa mwezi.
Yes, baada ya kukubali kubeba mzigo wa bwana Feisal Salum Feitoto ambaye amekwenda kuwa na nyongeza mshahara na nyongeza pia masuala ya maslahi yake ili yaweze kusalia. Na hili jambo limekuwa lina shinikizo kubwa sana kutoka hadi kwa viongozi wa siasa ambao wameonekana kuweza kutengeneza mazingira kama eneo hili. Inawezekana hii ni nguvu ya watu nje ya football katika kuweza kuhakikisha wanamsalisha au anasalia Feisal Salum ndani ya viunga vya Young Africans, tofauti na kuondoka kuelekea kule ambako alikuwa ametajwa, ambako alikuwa ameahidiwa kupewa mshahara milioni 16 kwa mwezi na ada ya usajili isiyopungua milioni 396 kwa mwezi.
Kwangu mimi naweza kusema sio kama ni nguvu kwa baadhi ya watu wakubwa kuweza pengine kuweza kuangalia namna gani pia wana unajua Feisal ama Young Africans na Feisal pia amekuwa na washabiki wengi sana. Niliona pia hata namzungumzia makamu wa rais Bwana Philip Mpango.
Arafat Haji, au unamzungumzia makamu wa rais wa Tanzania?
Makamu wa rais wa Tanzania mwenyewe, yes, ya kwamba anasema Bwana Feisal inabidi abaki Young Africans.
Okay, Dr. Philip Mpango.
Lakini ukiachana pale pale katika masuala mazima ya kiuongozi, naweza kusema hili ni jambo ambalo lilikuwa linahitaji elimu kubwa sana. Kwa sababu mimi napata picha katika miaka ya zamani ama huko nyuma ingetokea jambo kama hili, sidhani kama Feisal angebakia Young Africans, angeondoka. Lakini sasa hivi nakutana na timu ambazo zina viongozi ambao ndani wanajua sheria kiundani. Kwa sababu swala hili la Feisal Azam kuweza kumhitaji ilikuwa inahitaji vitu vingi sana. Cha kwanza ni Azam kuweza kukaa na uongozi wa Young Africans.
Ripoti zilikuwa zinaeleza Azam ndo ambao walikuwa wakimtaja.
Yes.
Kuna sehemu ambao Azam wao wamethibitisha kwamba ni kweli walikuwa wanamhitaji, lakini ripoti zilikuwa zinaeleza kwamba wao walikuwa wanamhitaji.
Bwana Feisal. Yes, ndio hivyo sasa nasema katika masuala mazima ya mchezaji mwenyewe, yani mambo mengi sana yanahitajika kwa sababu hata pia uongozi wenyewe walichapisha manili machapisho yao wakasema kwamba yani hii issue ambayo inaendelea ama kopa inaendelea mchezaji Feisal kwenda kujiunga na klabu ya Azam, kuna taratibu ambazo inabidi ziweze kufanyika za kitimu, timu kwa timu, yani Azam na Young Africans, ambapo wakabainisha jinsi ambavyo mambo inabidi waweze kuyafanya kama protocol kama klabu ya Azam. Kwa hiyo unaweza kusema kwa kipindi cha nyuma kama swala ingetokea, sidhani kama Feisal angeweza kubakia Young Africans, angeondoka moja kwa moja. Lakini unakutana kwenye mikataba kuna vitu ambavyo vinakubana moja kwa moja ambavyo kama mchezaji unabidi kuweza kurudi na kuweza kuangalia mkataba wangu unazungumza nini. Kwa hiyo ukirejea pale kuja kuona kabisa mkataba unakubana moja kwa moja, kwa sababu mchezaji kama Feisal tayari mechi alikuwa anacheza takriban mechi 10 kwenye Mshahara wake kwa anapata na hajawahi kusema amedhulumiwa au hajapewa stahiki ya mchezaji wake. Kwa hiyo ni swala ambalo yeye inabidi kuweza kukaa na uongozi na hakuna njia ambayo Azam pengine wangeifanya zaidi ya kuweza kukaa na klabu ya Young Africans kuweza kuzungumza na kusema bado tunamhitaji Feisal na kumchukua. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema ni vitu ambavyo vimekaa kisheria zaidi, na ndio maana pia tumemshuhudia ama pengine jinsi anavyotajwa kwamba Feisal huenda akarejea na yupo katika kambi ya Avic Town kwa ajili ya mchezo utakaofuata.
Alpha, unadhani kuna haja ya kuwaelimisha wachezaji wetu sasa wanapaswa kuwa chini ya usimamizi ulio bora ambao unajua kuvuna pesa kupitia mikataba yao, sio watu ambao pengine wanaweza kuwa wanafanya mambo kihunihuni tu? Yani leo hii mwajiri wako hawezi kuibuka tu kukupa wewe mshahara wa milioni 20, si ndio?
Of course.
Wakati haujawa katika mshahara huu au wanasema uwiano wako wa uwezo haujakisi mazingira ambayo wewe unapaswa kupewa. Na mwanzoni wewe ulistahili kupewa milioni 5, si ndio? Tukabageni tukakubaliana na ukasaini kitu ambacho kinakubalika kisheria, si ndio?
Tukasaini kabisa.
Sasa tunakuja tunakubaliana baada ya wewe kuwa umeimprove ama umekuwa na wewe unaona mimi nadhani nastahili pakubwa zaidi, si ndio?
Yes.
Lakini mwajiri alikuwa tayari amesha kupatia kile ambacho wewe kinastahili kutokana na makubaliano ambayo wewe ulikuwa umeyazungumzia zaidi, si ndio? Allowance zako, insurance na zagazaga mtaani wanasema, au mambo mengine kibao kama bonus na mambo mengine ambayo yanazungumzwa kwa wakati ambao mlikuwa mnakubaliana. Kuna haja ya kuwa na usimamizi thabiti ili kuweza kuondokana na haya mambo ambayo yanaonekana kuwa yako tofauti zaidi, kwa sababu leo hii inawezekana umesaini mshahara wa 500,000 ukaja ukaonekana mkubwa mkubwa unastahili kuweza kupewa milioni 2, alafu huko ndani ya mkataba unaanza kuonesha changamoto kama hizi.
Kupewa milioni 2. Kwanza kabisa nafikiri elimu ianzie kwenye wakati wa kusaini hii mikataba. Unajua kuna wakati wenzetu wanatuzidi baadhi ya vitu. Sijui kwa wanasheria wetu ambao wanawasimamia wachezaji wa mambo yakoje. Kuna mtu ambaye wakati wanasaini mkataba kwa wenzetu, lakini ligi ambazo tumekuwa tukiona wao ni kama wameshapiga hatua kadhaa mbele yetu. Mtu anasaini mkataba lakini kwenye mkataba kuna vipengele kwamba kama atacheza mechi ambazo ni nusu ya msimu kuna hichi hapa kitaongezeka. Lakini kama atafanikiwa kupambana kuanza kwenye first 11 maana kuna hichi hapa kitaongezeka. Kwa hiyo hii inakuwa inamlinda mchezaji kwamba kiwango chake kinapokuwa anafanikiwa kubaki kwenye first 11 ya mwalimu, ataongezewa kiwango fulani cha mshahara. Unaona? Kwa hiyo hicho ni vitu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe, lakini pia kitu kingine ambacho nafikiri watu wanatakiwa wachezaji kuwa na wasimamizi sahihi. Leo hii yawezekana kwa Fei kukawa na mapungufu mengi kwamba Fei kwa nini alitaka kuondoka, kwa nini imekuwa hivi. Lakini yawezekana pia kuna manufaa ambayo anaenda kuyapata, hakuwa anataka kuondoka moja kwa moja ndani ya Young Africans. Lakini watu wamekwenda wamepitia mkataba wake wakagundua kuna namna ambavyo unaweza ukawatikisa Yanga Fei kwa kiwango chako. Sasa hivi hawana ubavu wa kukuachia.
Watikise.
Una uwezo wa kuwatikisa na mshahara ukaongezeka. Sasa kama tayari watu wamekaa mezani wanazungumza habari ya kuboreshewa maslahi, maana yake ni nini?
Kwa hiyo watikise kinachobaki.
Manake plani yake imefanikiwa.
Maana yake plani ya Fei imefanikiwa.
Japo ukirudi kwenye uweledi ni kama kuna mahala pia pana lega lega zaidi.
Of course.
Africans ni kwamba tulizungumza hapa kuhusiana na bajeti ambayo inatakiwa iongezeke. Maana mshahara ambao kwa mujibu wa ripoti ambazo zilikuwa zinazungumzwa alipaswa kulipwa milioni 16 kwa mwezi. Ndio ofa ambayo ilikuwepo kwa mujibu wa ripoti mbalimbali kutokea kwa watu ambao walikuwa wanatajwa wanamhitaji. Na kulikuwa kuna ada ya usajili pia. Tafsiri yake yeye kuendelea kusalia, ni dhahiri kwamba Young Africans watakuwa wamevuka kile kiwango ambacho kilikuwa kiki offer ama kikiwa offered kutokea kwa watu ambao walikuwa wakimhitaji, ambao ni mshahara wa milioni 16 kwa mwezi kama ambavyo ripoti mbalimbali zilikuwa zikieleza zaidi. Tafsiri yake hapa, jedwali la mshahara lazima liongezeke, si ndio?
Hiyo iko wazi, hiyo iko wazi kabisa.
Sasa udhibiti wa payroll ama jedwali la mshahara ukijaribu kutizama katika vilabu vyetu, je, tunapoongeza wanasema matumizi, kwa maana unapoongeza nyongeza ya fedha kwenye eneo fulani, unapoongeza mzigo kwa ajili ya kumlipa Bwana Feisal Salum Alpha na Kimwaga, tunavyo vyanzo vya kutosha kuongeza mishahara ya wachezaji na kukabiliana na nyongeza hizi fedha ili kusiweze kulegalega mahala fulani kwa sababu mtu fulani ameongezea. Kama Feisal Salum ameongezewa, maana yake kuna wachezaji wengine ambao pia wana current form yao nzuri, watahitaji nao kuja kuongezewa mzigo.
Sasa tunaweza kulidhibiti vizuri ili jedwali la mshahara kutokana na vyanzo mbalimbali vya mapato ambavyo vinaingia katika hivi vilabu, au ndo mizigo inatoka kwa wanasiasa kama ambavyo hili swala wamelishadidia?
I say, mimi yes, mimi ninachokiamini, yani ninachokiamini mara nyingi mambo yetu hapa kwenye vilabu vyetu yanaenda kisiasa siasa tu, kwa sababu tumeshawahi kuona mara kadhaa mtu anasajili mchezaji wa kwake na anacheza kwenye timu na yeye ndo anamlipa mshahara, lakini ni mchezaji wa timu. Imeshawahi kutokea.
Yaani mtu anamsajili mchezaji anamlipa mshahara, sio timu.
Yes. Hey, naweza nikamsajili wewe ni timu A, nikasema hawa, ilikuwa inatokea kwamba nawapa zawadi mashabiki wa timu A, anasajili mchezaji anamleta pale, kwa hiyo ndo anakuwa anamlipa mshahara.
Yeye ndo anakuwa anamlipa.
Na hii mimi bado ninaamini kwamba yaweza, yani mshahara inaweza isiwe shida, lakini nadhani inaweza ikawa bado inategemea sana mikono ya wanasiasa na wafanyabiashara. Kwa maana sidhani kama maongezeko haya ambayo yanatokea, kwa mfano issue ya namna hii kwamba huyu bwana Fei sasa anaongezewa mshahara, kwa hiyo bajeti ya timu kwa mwezi unaofuata itaongezeka kutoka kwenye bajeti ile ya kawaida ambayo ilikuwa inatolewa kwenye mishahara.
Maana kama alikuwa analipa milioni 4 na manake anakwenda kulipa milioni 17 and something, ni nyongeza shingapi hiyo?
Yes. 17, yes.
Ni nyongeza zaidi milioni 12 kama sikosei.
Hapo milioni 12 zimeongezeka hapo.
12, 13.
13, 13, kwa sababu kama kutoka kwenye milioni 4 mpaka 17, milioni 13.
13 nyongeza.
Sasa usidhani hizi milioni 13 kwamba sasa budget timu inakwenda labda kutengeneza mahesabu kwamba badala ya kulipa labda kwa mwezi mishahara ya wachezaji ilikuwa inagharimu labda milioni 500 kwa mwezi, kwamba sasa tunakwenda kwa mhasibu aongeze budget ya kuwa anatoa kwa mwezi au anatoa milioni 513. Sidhani kama ni hivyo, ila ninachoamini ni kwamba yawezekana pesa nyingi ambazo zinakuja kutolewa kwa hao wachezaji zinatoka kwenye mifuko ya wanasiasa pamoja na wafanyabiashara bado. Mimi naamini hivyo.
Payroll inapopanda Kimwaga, hauoni kama klabu inatengeneza hasara kwa sababu inakwenda kujiendesha katika mazingira ambayo kwenye mkutano wao wa mwanzoni mwa msimu hawakujadiliana nao ipasavyo?
Yeah, of course kwangu mimi naweza kusema pia inategemea, lakini inaweza pia ikatengeneza budget nyingine ambayo inaweza kawa na hasara ndani yake, lakini inaweza kufanya pia club kuweza kuangalia namna gani pia wanatengeneza ama wanatafuta vyanzo vingine vya kuweza kuingiza pesa. And of course kwa mfano kuja kuangalia vilabu vyetu hivi vikubwa, Madi Azam, Yanga na Simba vinakuwa na uwezo pia kuweza kujipapatua, kuweza kuangalia namna gani pia wanatoka nje kuweza kutafuta vyanzo vingine vya fedha. Wana wadhamini ambao wakubwa wanatoa fedha. Tazama kama vile mdhamini ambaye anakaa katika shati tu sasa hivi la Young Africans ametoa sio chini ya bilioni 20. Kwa unakuja kuona tayari ni chanzo cha fedha ambacho amepata kupitia mdhamini. Lakini pia wana wadhamini wengine ambao wanaingia nao hapa katikati wadogo wadogo ambao pia wameweka mzigo. Kwa hiyo unakuja kuona pengine inaweza ikaingiza bajeti nyingine ambayo ikafanya club kuweza kuangalia sana gani pia wanatafuta chanzo kingine cha fedha ili kuweza kufix maeneo ambayo yameongezeka. Inaweza kaa katika mantiki ambayo pia ya kuweza kuziamsha ama kuwaamsha viongozi namna ambavyo wanafanya. Lakini kwa upande mzima wa hasara inaweza ikaingia hasara pale ambapo pengine kuna mambo ambayo yakawa yamefeli katika kwa kupata sasa watu ambao watadhamini ama vyanzo vingine vya kuweza kuongeza katika klabu kwa maana moja ama kuweza kuangalia jinsi ambavyo watu wanaingiza fedha. Lakini
Au ndio tunakubaliana kwamba Alpha, hapa kwetu hakuna club ambayo inajiendesha kwa faida?
Sidhani.
Ukiangalia namna ambavyo wao wanatoa mzigo na fedha na kile ambacho kinapatikana ndani ya kiwanja na vyanzo ambavyo wao wanapambana nje, inawezekana kwa ni aghalab sana kuweza kuishi kwenye positive attitude kwa maana ya faida ambayo tunaizungumzia hapa na Kimwaga.
Yes, mimi ninachokiamini ni hicho kwamba pamoja na kwamba tumezungumza kwa maana ya hivi vilabu kwamba vimeingia kwenye mfumo mpya wa uendeshaji sasa, wanataka wajiendeshe kibiashara. Bado mimi naamini kwamba pesa nyingi ambazo zinatumika kwenye uendeshaji wa hivi vilabu zinatoka kwenye mifuko ya mabwana mabeberu, kwa sababu ukijaribu kupiga mahesabu kwa klabu ambayo imesimama, ambayo inataka ijiendeshe kwa kipato ambacho, yani klabu ijiendeshe kwa pesa ambayo inatokana na timu yenyewe, lazima kuna vitu ambavyo ni vya kufanya. Sasa leo tunazungumza bado kwenye mauzo ya jezi, bado mambo ni hayaeleweki. Unakuta mtu, kwa sababu vilabu vingi sana kwenye mauzo ya jezi huwa wanategemea sana kwa ajili ya hii pesa, kwa ajili ya kuisaidia timu.
Ya kuendesha timu ya.
Yes, kwa sababu mauzo ya jezi yanafanyika msimu mzima, unauza jezi.